Ikiwa zimesalia siku kadhaa kuelekea kwenye michuano ya CHAN ambayo itafanyika kwenye nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, basi watu tofauti tofauti wamekuwa wakijiuliza ni ipi jeuri ya Kibu Denis ambayo imemfanya mpaka aweze kukimbia kambi ya Taifa Stars na kutokuungana na wenzake, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji tegemeo kabisa wa timu yetu ya Taifa Stars ambayo itamenyana na timu nyingine tarehe 2 Agosti, ambapo kwa mjibu wa wachambuzi wanasema swala la Kibu Denis kuacha kambi ya Taifa Stars na kufanya majaribio yake binafsi haitengenezi picha nzuri kwake. Huwa tunaamini akiwepo yeye pamoja na wachezaji wengine kuna kitu tunapata kama taifa. Jambo hili la kutokuwepo katika kambi ya timu linaweza kuibua hisia nyingine. Ikiwa wachezaji wengine wapo kambini mpaka sasa kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo, basi mchezaji wa kutokea klabu ya Simba na timu ya taifa Kibu Denis Prosper, basi yeye inasemekana kwamba kuna timu moja huko Marekani ambako yuko na familia yake anaifanyia majaribio, kama atakizi vigezo basi ataungana na hiyo timu ili aweze kukitumikia kwenye timu, huku wachezaji wenzake wakiwa wapo kwenye timu ya taifa, huku wadau wakidai kwamba mchezaji huyo Kibu Denis amekuwa na tabia hiyo wakati wa pre-season kama saizi, basi huwa anaenda kufanya majaribio kwenye timu tofauti tofauti za nje, na baadaye akifeli ligi inavyokaribia kuanza anarudi na kuomba msamaha. Lakini kwa hili ambalo amelifanya kwa sasa, kwa kumsamehe ni nani? Kwa sababu amelifanyia taifa, kwa kuwa kama hadi saizi hayupo kwenye kambi ya kujiandaa na michuano hiyo, ila yupo tu kwenye majaribio kwenye timu moja huko Marekani, huku akidai kwamba haileti picha nzuri kama kweli mchezaji kwake binafsi hata kwa taifa, hivyo ilipaswa aweze kuungana na wenzake, huku wengi wakidai kwamba huenda pengine Kibu Denis kuna kitu kingine ambacho anajivunia ukiachana na kuwa ni Mtanzania na mchezaji wa klabu ya Simba.